Wa kitaa.
Mitaa fulani vya Kimara mwisho, mwendo kasi nini, baridi na hiki kimvua hiki lazima bwana hapa fanye mazingira fulani ya kahawa. Sasa hapa pale sema bwana, kama pamejaajaa hivi leo, kuna nini leo hapa? Bana, Masai inakuaje? Shwari? Mbona kumejaajaa leo hivi? Star wa kitaa. Mbona ndo karata? Kwanza nipe kahawa kwanza. Unajua hichi kimvua bwana, lazima tupate kitu fulani hivi cha moto moto hivi. Kwa hiyo jamani, huyu ndo star wa kitaa. Vitu fulani hivi vya karata. Inakuwaje?
Kama kawa.
Vijana unajua kwenye sehemu kama hizi hawakaagi kaagi unajua.
Hao si unajua tu kwenye wazee kuna mengi, sasa hapa ndo tumeingia, kuna mengi hapa baina ya wazee.
Okay. Star wa kitaa. Unakuitaje?
Naitwa Boom Shakalaka.
Boom Shakalaka.
Naam.
Hizi karata vipi kwanza? Maana naona watu wamejaa, afu sio kawaida yake Masai kujaza hivi. Mimi napitaga sana hapa.
Hizi karata zimejaa maajabu ndani yake.
Zina kitu gani? Mimi nimeshazoea karata bwana, sisi tunacheza tu kawaida. Sasa hizi maajabu yake labda kwanza ungetuonyesha tujue zina nini.
Unataka kuona kidogo sawa?
Kidogo tuone, wewe si ndo star wa kitaa, tuone huo star wako.
Ungependa kuona karata au kitu kingine cha tofauti?
Mimi labda ngoja niwaulize watu ambao wamejaa hapa. Jamani, tunaona kwa karata au kingine cha tofauti? Karata. Karata au kingine cha tofauti? Tofauti nini unacho hapa?
Aha. Sasa leo nataka niwaelezee kidogo. Kuna siri hizi hela, jinsi ya kutofautisha hela original na hela fake. Kwa mfano,
Wewe unajuaje mambo ya BOT hayo, wewe unajuaje?
Si ndo sisi BOT ni benki ya wananchi na sisi si ndo wananchi. Ehe.
Boom Shakalaka naye ana share kule.
Ehe, sasa unasikia? Ile hela fake, una hela hapo?
Huyu mwanao wewe unatupanga. Huyu sikaja naye huyu jamani huyu. Anatuchezea mchezo.
Unasikia? Basi leta ya kwako mwenye hela yoyote.
Hela yangu isiporudi.
Inarudi, usalama upo.
Hela yangu isiporudi.
Usalama upo. Hela inarudi.
Masai watu wako, mimi hela yangu isiporudi unailipa.
Aha, sasa lengo jinsi gani ya kujua kwamba hii hela ni fake, hela ni original? Iko hivi. Hela fake huwa ni karatasi iliyotolewa tu kopi. Ila hela original ni karatasi, sio karatasi, huwa imeundwa kwa nyuzi nyembamba. Ni nyuzi nyuzi nyembamba.
Wewe umejuaje?
Yaani ukipenda kitu na kichunguzo unajua nani apendi hela.
Hivi kuna mtu kashawahi kuchunguza hela hapa akajua kuna nyuzi nyuzi nyembamba? Sisi tunashika tu.
Hamjaamua na hamjawahi kupigwa.
Sawa, twende.
Ehe, sasa iko hivi. Hela original kwamba iko hivi. Hela original unaweza kaifanya hivi.
Unaitoboa hela yangu.
Kama ni original haitoboki. Kama ni original haijatoboka. Ila kama ilikuwa ni fake utanisamee.
Mimi narudije hapa katu natakiwa nilipe unajua.
Sasa ni original sio original?
Original bwana, sasa mimi nitatembeaje na hela fake? Unataka kunitia polisi wewe?
Kama ni fake nyenye tunaowatafuta sasa. Okay, kwa hivi hela original ni kwamba haitoboki na yenyewe ni kwamba ukiingiza kitu chenye ncha unaweza kukitoa.
Oya, huyu muongo. Hivi vitu yani kila mmoja hapa naamini atatamani kujua umesomea au ni kitu ambacho kimekuaje kuaje yani.
Na unajua kitu ambacho watu hawajagundua ni kwamba huu uwezo kila mtu anao ndani yake, anazaliwa nao. Sema tu ni jinsi vile unavyoanza kufanyia mazoezi na kuanza kuupa muda, ila kila mtu ana uwezo, hata wewe unao.
Mimi naweza kutoboa hela na kuifanya ikarudi vile vile.
Yaani unaweza kutoboa hela, unaweza kufanya maajabu mbalimbali.
Hii kitu wewe umeanza kufanya una muda gani mpaka sasa hivi?
Nilikuja kujigundua na uwezo wa kufanya hiki kitu 2010 na ngapi? 2010 nadhani. 2010 ndo nilijigundua kumbe hivi kumbe naweza. Kwa kuanzia pale nikaanza kujaribu jaribu nikajikuta kumbe kweli naweza.
Kitu cha kwanza ambacho ulikifanya mpaka ukaona kitu kimebadilika ilikuwa ni kitu gani na watu walisemaje?
Kitu cha kwanza ilikuwa ni kupoteza hela kutoka mkono mmoja kwenda mkono mwingine.
Ndio kilikuwa kitu chako cha kwanza.
Ndio kitu changu cha kwanza.
Hebu hii unaweza kupoteza au mpaka coin?
Ilikuwa ni sarafu.
Iko wapi?
Na ndo mnaweza mkanipa yenu, maana ya kwangu huwa hamniamini.
Hatuna kweli hapa. Tukakupa sarafu zetu. Mimi hela zangu zikipotea tunataka utuonyeshe leo ilikuwaje na imekuwaje na imewezekana vipi.
Mara ya kwanza kabisa nagundua naweza kufanya kitu. Nilikuwa nachezea sarafu ya shilingi 50.
Ambapo ni kwamba ile sarafu niliweka mkono mmoja kwamba hivi, alafu kutoka ule mkono nilipoweka ikatoka ikarudi kwenye ule mkono. Na ndo hapo nikaanza kufuatilia kwamba kumbe inawezekana, na ndo huo ulikuwa mwanzo wangu.
Sasa hapa imetokaje huku kwenda huku lakini?
Na hapo ndo kunakuja kitu kinaitwa kiini macho. Twende hivi, sawa? Nataka nifanye na wewe, nataka kupima uwezo ulioko ndani yako, sawa?
Sawa.
Iko hivi. Karata kama nilivyosema awali kwamba huwa kuna rangi mbili kwenye bunda la karata, sawa? Huwa kuna nyekundu na nyeusi. Sasa tutafanya kitu kimoja. Tutatenganisha karata hizi mabunda mawili, sawa? Hivi.
Tuweni makini jamani, tumkamate.
Alafu tutachukua labda tutaona tutachukua karata hivi, sawa? Sasa tutatumia hizi karata mbili. Wewe bila kuangalia utakuwa unataja kwamba hii ni rangi gani, sawa?
Bila kuangaliaje?
Bila kuangalia utahisi, yani utanitajia ni rangi gani? Kati ya nyeusi au nyekundu?
Nyeusi.
Nyeusi. Na hii?
Nyekundu. Nyekundu. Nyeusi. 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 Nyekundu. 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 Nyeusi. Nyekundu. Mpaka ziishe?
Yeah.
Nyekundu. Nyeusi. Nyeusi. Nyekundu. Nyeusi. Nyekundu. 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 Nyeusi. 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 Nyekundu.
Tutakuja kumalizia ile bunda lilobaki ambapo lenyewe tutabadilisha. Sasa hivi nyekundu tutaweka huku, nyeusi tutaweka huku.
Okay.
Haya, twende haraka haraka.
Nyekundu, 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 nyekundu. Nyeusi, nyekundu. Nyeusi, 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 nyekundu, nyekundu, nyeusi, nyeusi, nyekundu, nyekundu. Nyeusi, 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 nyekundu, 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 nyeusi, nyekundu, nyeusi, nyekundu.
Sasa iko hivi. Kama kweli naona uwezo kama wa kwangu ndani yako, kutokea hapa hivi kuja huku hivi, karata zote zitakuwa ni nyekundu kwa sababu wewe ndio uliyetaja rangi na sio mimi. Na tukija kuangalia hapo ni huu sio uwezo wangu, ni wewe ndio ulikuwa unataja karata. Kwa uwezo ni wa nani? Ni wa kwako.
Kwa hiyo huku tukiangalia
Haya, hapo uwezo wako sasa.
Star wa Kitaa.
Tusikilizane,
Siri iko wapi? Siri ya huu mchezo. Siri ya huu mchezo ni kwamba huwa kuna karata ya nne.
Ya nne iko wapi?
Karata ya nne ndio inahusika na kila kitu. Karata ya nne ni hii hapa. Karata ya nne inafanya kazi gani? Nikwambie karata ya nne ndio inayohusika. Sasa mimi ndio ninayoitumia kwamba nani ashinde, nani asishinde. Kivipi? Nyosha mkono. Aya, nimekupa karata gani? Basi ukuangalia vizuri, sawa. Leta mkono. Aya, nimekupa karata gani? Tuione. Kwa hiyo huu mchezo kamwe hauwezi kushinda. Mimi mchezeshaji ndo nayeamua nani ashinde.
Basi hapo kwenye
Swali lako.
Kuna swali lingine hapa.
Nilikuwa nataka niulize kwamba alivyosema kwamba yeye anaweza kaalikwa sehemu yoyote, labda kanisani na sehemu nyingine. Kanisani umeshawahi kualikwa?
Nishawahi kualikwa kwenye tukio la kidini, sio kanisani kabisa, lakini kwa tukio la kidini. Naam. Ilikuwa ni kipaimara ya mtu, kipindi hicho naanza anza, ilikuwa kipaimara cha watoto kama wanne walikuwa wameunganishwa kipaimara chao, kwa hiyo nikaitwa pale kwenye kipaimara Kuonesha pale, kuwaburudisha vile, ndio ilikuwa hivyo.
Okay.
Kwa nafanya sio kwamba naenda kanisani kuhubiri, nafanya kama naburudisha yani. Kwamba hivi naburudisha hivi na hivi.
Hii kazi ambayo unaifanya inakuingizia chochote? Kwa sababu unajua kama hapa watu wanaburudika, watu wanaenjoy, watu wanafurahia kile ambacho kinatendeka hapa. Sasa katika kazi zako ambazo unakuwa unazifanya, kuna chochote ambacho unakipata?
Ya ndo kazi, yani mpaka sasa ndo kazi inayoniweka hapa hivi.
Okay.
Ndo kazi ninayoifanya, ndo kazi inayoniweka hapa hivi. Na pia ikitokea kama kuna mtu anataka kufanya kazi na mimi pia nafanya kazi kwenye matukio mbalimbali.
Okay.
Kwenye labda kwenye birthday, kwenye sherehe, kuna event yoyote, kwenye mahoteli vile meza kwa meza, kwa hiyo nafanya ni ndo kazi ninayofanya sasa hivi, ndio inayoniingizia kipato hapa.
Okay. Kitu kingine labda cha mwisho cha kutufanyia hapa, watu wote tuendelee kushangaa tu kwa sababu umeamua kutushangaza.
Tuendelee tu kushangaa. E bana, hii ni Star Kitaa ya E Digital. Mimi naitwa Jackie Charles na leo niko zangu Kimara Mwisho, huku tuko na Boom Shakalaka. Tuko zetu kwenye kijiwe hapa, alikuwa anatuonyesha ni jinsi gani yeye ambavyo anaweza kucheza na macho yetu. Yaani tumeona hapa jinsi gani ambavyo ameweza kuchanganya karata, tumeona anavyoweza kubadilisha pesa, anavyoweza kuichana hela, tumeona vitu vingi sana. Huyu ndio star wa kitaa kutokea kipande hiki hapa cha Kimara Mwisho. Kama kuna star yoyote mtaani kwako, kuna vitu ambavyo anavifanya na ungetamani jamii iweze kumfahamu, basi unaweza kutucheki kupitia Instagram ni EFM Tanzania au TVE Tanzania. Mimi natumia Jackie Charles. Bado tuko na Boom Shakalaka.
Star wa Kitaa.